Wilaya Mkoani imeripotiwa kuwa na idadi ndogo kwa mwezi wa Julai 2025 ambalo limetokea tukio moja tu sawa na asilimia 0.9. Wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ikilinganishwa na wilaya nyingine kwa mwezi wa Julai 2025, ambapo jumla ya matukio hayo ya kubaka yalikuwa 12 sawa na asilimia 21.1 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Julai 2025. Kati ya matukio 57 ya kubaka kwa mwezi wa Julai 2025, matukio matatu sawa na asilimia 5.3 yameripotiwa kwa wanawake na matukio 54 yameripotiwa kwa wasichana, ambapo sawa na asilimia 94.7. Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Julai 2025, matukio ya kubaka kama nilivyokuambia mwanzo ilikuwa ni 57, watatu wamebakwa wanawake, 54 wamebakwa wasichana. Kulawiti au kunajisi 11, matukio hayo yote wamefanyiwa wavulana. Kuingilia kinyume na maumbile matukio 6, ambapo matukio yote hayo wamefanyiwa wasichana. Kutorosha matukio 12, matukio yote yametokea kwa wasichana. Lugha ya matusi ilikuwa matukio matatu ambapo yametokea kwa wanawake. Shambulio la aibu au kukashifu matukio 17 ambapo watano walikuwa wanawake, 10 wasichana, wavulana mmoja na mwanamme mmoja. Wizi wa watoto tukio moja ambalo amefanyiwa ni msichana. Jumla matukio yote yalikuwa ni 107. Wanawake yalikuwa tokeo 11, wasichana 83, wavulana 12 na mwanamme mmoja. Idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto na umri wao kwa mwezi wa Julai 2025 kama linavyoonyesha jedwali letu. Umri wa miaka 15 mpaka 16 ndiyo inaongoza kwa matukio kwa mwezi wa Julai 2027, ambapo kwa umri huo matukio yanaongozwa ni tukio la kubaka ambayo walifanyiwa wasichana 38.